God, praise God. Pata dakika uketi mahali hapo ulipo. Wangapi wana furaha siku ya leo? Amen. Hallelujah. Praise God, praise God. Ni siku ya baraka sana. Nataka nikwambia kwamba Bwana yu aishi mahali hapa. Wewe ambao umekuja mgeni, nataka nikwambie muujiza wako ni leo. Amen. Muujiza wako ni leo. Na kama umekuja kwa tatizo lolote au hitaji lolote ama jambo lolote linalokusumbua, Yesu anakutana nawe. Kama wewe ni mfanya biashara na biashara yako imekuwa haiendi vizuri, leo ndio unaanza moja kufanikiwa katika maisha. Hallelujah, praise God, praise God. Kama wewe ni mfanya kazi mahali kazi imekuwa inaenda vibaya, ufurahii matokeo yake, leo ndio siku ya kuanza upya na mafanikio yataanza kuonekana sasa. Amen. Hallelujah. Kwanza nataka niwakaribishe wageni wote ambao wamefika kwa mara ya moja, yani hujawahi kufika tena, leo umekuja kwa mara ya kwanza. Tafadhali mgeni kwa mara ya moja kabisa umeingia mahali hapa kwa mara ya moja. Karibu mgeni ni wengi. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Wewe unayenisikiliza kwenye radio, nataka nikwambie Yesu ametubariki sana siku ya leo. Tuna wageni tele tele. Hii ina maana Roho Mtakatifu leo yuko kwa wingi zaidi mahali hapa. Amen. Hallelujah. Nataka niwaambie kwamba Roho wa Mungu amezungumza nami kwenu ya kwamba leo anakwenda kufungua milango iliyofungwa katika kazi, katika biashara, jambo lolote. Ukitoka hapa leo, wewe anza kuangalia wiki hii. Yaani utakuwa kama mtu usiyekanyaga barabarani, yani unaruka, unapaa tu. Unapaa tu katika kazi, katika biashara, katika ofisi, ukazidi kufanikiwa kwa sababu umejiunganisha na bomba lenye upako. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, usiwapungukie watu wako. Hakuna hata mmoja atakayeaibika. Hamna hata mmoja atakayeanguka, kwa sababu umejiconnect na nguvu kubwa kuliko bosi wako. Ulinisikia nilivyoongea? Kwa sababu umejiconnect na nguvu iliyo kubwa kuliko aliyekuajiri. Yeye aliye juu ndiye aliyemuweka bosi wako. Kwa hiyo ana uwezo wa kumwambia, fungua hapa bwana, mpe huyu nafasi ya kwenda kusoma huyu. Tia saini cheki, mwachilie fedha ambazo umekaa nazo muda mrefu. Anataka kwenda kunifanyia kazi yangu. Kama unafanya biashara fulani na kwama kwama, anaenda analegeza legeza vile vifungo, makufuli nini, unaambiwa pita mzee, pita mzee. Kwa sababu umejiconnect na upako mkubwa ki. Kwa hiyo maji ya upako yanakuja kwako, yanakata vifungo vyote. Kama wewe unafanya kazi ya biashara yoyote ile, hata ya madini, nataka nikwambie kwamba Mungu ndio aliyeweka kule madini kwenye pochi kule chini. Ameweka weka kule. Kwa hiyo upako uliojiconnect nao unakuongoza hapa, hapa, hapa. Chukua hayo yote haya, alafu kampe Yesu utukufu. Kwa nini? Umejiconnect na nguvu iliyo kubwa kuliko nguvu zote. Uko tayari kwa ajili ya neno? Wangapi wanakumbuka nimekuwa nikifundisha kuhusu kutii maagizo ya Mungu? Wangapi wamekuwa wakisikiliza masomo yale? Masomo ya baraka? Amen, yamekuwa masomo ya baraka sana. Na leo naendelea sehemu ya ngapi? Kama wewe unafuatilia kwa makini, ya nne. Kwa sababu gani? Umeshanisikia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na ya tatu, na leo ni sehemu ya nne. Very, very powerful leo. Ina nguvu sana kuliko yale mabonde pale makao mapya unapopita kwenye gari yanapokurusha hivi. Hii ina rock zaidi. Ni very powerful. Uko tayari kwa ajili ya huu upako sasa? Angalia, sasa nataka nikwambie hivi. Katika point niliyomalizia kipindi kilichopita, nilikuambia kwamba watu wengi wanataka baraka za Mungu lakini sio watii katika neno la Mungu. Na nikakueleza wazi ya kwamba kwa mfano jambo nililomalizia nilikupa habari moja nzuri tu. Kuna maelekezo ambayo manabii wanakupatia katika maisha. Unaweza kwenda kuhitaji maombi wakakupa maelekezo fulani fulani kabla, yani watumishi wa Mungu, au baada ya maombi, kwamba labda baada ya ukishaombewa Mungu amejibu, unatakiwa labda ukatoe shukrani mbele za Mungu. Lakini unakumbuka nilisema kwamba baada ya hapo mtu anaona hamna umuhimu. Kwa nini? Kwa sababu anajali mambo yake sasa zaidi, kwa kuwa amekwisha kuwa mzima sasa, kwa kuwa mambo yake yamefanyaje?
Yamenyoka, anasema hii bwana itangoja kwanza. Na Mungu anakuambia okay, basi tumia hiyo kwanza, alafu baadaye wewe ndio utaningoja. Na kazi ya kungoja unajua ni kubwa sana. Wengine hufa wakingoja. Kwa hiyo kungoja sio kitu kidogo. Sasa hapa leo nataka nikupe maagizo mengine leo. Na pale tulijifunza mambo makubwa sana katika ile point. Niliwapa maagizo ambayo alipewa Afande Naaman. Unakumbuka niliwapa maagizo ambayo alipewa Afande Naaman ya kuoga wapi? Mtoni mara 7. Na ilikuwa hadithi nzuri ya kusisimua, lakini tulijifunza kitu pia. Sasa leo bado nataka kusoma habari fulani ya Elisha, ila ni habari ya ajabu sana ambayo itakufungulia mlango mkubwa sana katika kazi ulioajiriwa, katika biashara unayofanya. Kumbuka leo naongelea vitu viwili vikubwa, kwa sababu ndio Roho wa Mungu aliniambia niwaambie watu wa namna hiyo waje leo, Mungu awafungue. Pamoja naye unayoumwa, acha kwanza, sahau kabisa kufikiria ugonjwa wako, kwa sababu leo umeshapokea uponyaji. Yaani unaondoka hapo umepona moja kwa moja. Sasa nataka tufuatane pamoja. Kwanza kuna maagizo mengi. Yuko mtu mmoja anaitwa Gehazi. Gehazi wakati fulani alipewa maagizo na Elisha. Alipewa maagizo na Elisha, aliambiwa chukua fimbo hii. Hii fimbo kama hizi bakora hizi Wamasai wanatembea nazo hizi bakora. Sasa Elisha alikuwa nayo moja, nabii Elisha. Lakini ya kwake ilikuwa ya mambo ya upako upako, kuonyesha yeye ni kiongozi. Kwa hiyo sasa akamwambia Gehazi. Unajua kwa nini Elisha alikuwa na ile fimbo? Kwa sababu wakati ule hapakuwa na magari. Kwa hiyo alikuwa anatembea njiani, akiona paka au nani anaweza kumuua. Pretty much the same kama ambavyo Wamasai wanavyofanya. Kwa hiyo Gehazi aliambiwa na Elisha kwa chukua fimbo hii, ishike vizuri, nenda nayo kamwekee mtoto aliyekufa, kaiweke juu yake. Ukiweka juu mtoto atafufuka. Maagizo sasa yanayofuatana, yasikilize maagizo ni haya. Lakini Gehazi, unapokwenda, mtu yeyote akikusalimia usiitike. Oh. Hata rafiki yangu mpendwa, ndio. Sasa utatii maagizo sasa, sababu uko kwenye serikali ya mbinguni sasa hiyo. Lazima utekeleze kwanza assignment yako. Na wewe Gehazi, hata kama unamuona mtu unayemfahamu usimsalimu. Maagizo mawili alipewa. Now, ninapomwangalia Gehazi kwa tabia iliyokuja kumpata baadaye, ninapata mashaka kwamba huenda Gehazi alisalimia watu. Kwa sababu sina mashaka sana ninapoangalia mwisho wake ulivyokuwa, ninaona alikuwa na utovu wa nidhamu. Kwa hiyo inawezekana kabisa alisalimia mtu, ila kwa sababu njiani alipokuwa anatembea alikuwa peke yake, hakuna mtu aliyemuona, haiwezi kuandikwa mahali popote. Na kuwa ushahidi ni huu: alipofika aliweka fimbo juu ya mtoto, mtoto hakufufuka. Kama Elisha alikuwa kweli ni mtu mwenye upako kama tunavyojua, alitakiwa mtoto kufanyaje? Kufufuka. Kwa nini hakufufuka? Kutakuwa na utovu wa nidhamu mahali fulani. Tunaenda vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo kuna baadhi ya maagizo unaweza ukapewa japo mhubiri hayuko pamoja nawe kuona kwamba unayatekeleza, lakini inakuwa ni juu yako na ni muhimu utekeleze yale maagizo, hata kwa namna gani lazima uyatekeleze. Na watu wengi hawabarikiwi kwa sababu wanapokuwa peke yao wanasema, nani ananiona saizi? Nani anajua nimepokea kiasi fulani cha fedha? Mimi bwana sitoi sadaka ya shukrani bwana, au nitatoa 200 tu. Okay. Sawa sawa, toa 200 sasa. Alafu itakapokuwa umetoa 200, zile 3,000 zilizobaki, shida itakapotokea ziambie zikusaidie. Kazililie zikusaidie. Kwa nini? Katika Wakolosai 1:17 inasemaje? Ambaye alikuwepo tangu mwanzo. Yaani kabla hujapata fedha Yesu yupo. Wakati unapewa cash Yesu yupo. Wakati unapandishwa promotion Yesu yupo. Kwa hiyo alikuwa anaangalia muda wote Yesu. Mchungaji hayupo, mtu wa Mungu hayupo, lakini Yesu yupo. Anatazama tu. Nini utafanya? Anakuambia utafanya nini sasa? This is powerful. Oh, this is very powerful. Kutii maagizo ya Mungu. Watu wengi si watii.
Unapokuta mahali pameandikwa hakuna njia hapa, what do you think? Unafikiri nini? Ni maagizo yale. Ni mtu ametengeneza mahali akaandika hakuna njia kukusaidia wewe kabla hujapata kipigo. Hana nia ya kupiga watu kwa kuandika maandishi yale. Amejaribu tu kuweka tu tahadhari kidogo. Ametoa maagizo. Hii Biblia imejaa maagizo yote ili usipate kipigo siku ya mwisho. Lakini watu wanasema Mungu hawezi kuchoma watu wote, hapo akachukua waliookoka wachache. We, anaweza. Anaweza, nakwambia. Na nikwambia yasiyowezekana kwa wanadamu, basi nakwambia, nakupasha sasa kwa Mungu yanawezekana. Acha nikueleze ukweli kabisa. Inawezekana. Kaa katika line tu, mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo unapokuta pameandikwa hamna njia au kuna mbwa wakali, unasema hamna hata mbwa bwana, wanaandika kuna. Jaribu sasa kupita, wewe pita, tunaenda. Kwa sababu yeye alivyoweka wale mbwa wewe hujui. Haya ni maagizo, lazima wewe uyatii. Hata kama hamna mbwa basi bwana, maadamu pameandikwa kuna mbwa wakali, mimi sipiti bwana. Hapo umeiponya nafsi yako. Angalia, Lutu aliambiwa kimbia na familia yako na mke wako. Malaika alimpa neno hili, kimbia upesi, jiponye nafsi yako. Lutu hakuangalia nyuma. Hakujua ameacha shilingi ngapi, hakujua yani alikwenda moja kwa moja. Mke wake aliangalia nyuma kwa sababu nafikiri alitaka kujua what is really happening. Nini hasa kinachotokea nyuma yangu? Unapogeuza jicho hata kwa chati namna hii ndio una stuck, yani unanasa pale pale. Movie imeisha, majina yanapanda. Sasa kwa nyie mnaoangalia picha, naomba mimi niendelee hapa. Hallelujah. Nahubiri vizuri? Mwambie mwenzako, hebu nipe pesa ulizonazo zote nikale leo, alafu nikimaliza mimi nitakuletea pochi tupu nyumbani. Tupu kabisa. Kwa sababu hutaki kutoa kwa Mungu, kwa hiyo nipe mimi. Hallelujah, praise God, praise God. Injili ni habari njema kwa watu wote. Kanisa, mimi sipendi injili inayohubiriwa watu wamenuna wote. Hiyo ni hatari kubwa sana. Injili ni ya baraka sana. Fungua pamoja nami Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 19. Ni mistari michache tu pale. Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 19. Ni hadithi fulani inayosisimua na ya mafunzo makubwa sana kuhusu huyu bwana Elisha na mjukuu wake ambaye tutaisoma. Na ndio Elisha alikuwa anakufa. Unajua Elisha haelezwi kwa kirefu sana mwisho wake kwamba alikuwa na miaka mingapi na hivi na hivi, ila alikuwa ni mtu wa Mungu kweli. Na wakati hapo alipokuwa anakufa, hii ndio historia yake tutaisoma. Alikuwa anakufa katika style fulani, katika mtindo fulani. Sasa nataka unisikilize kwa makini. Wakati fulani nilikuwa nimepakia kwenye gari mzungu mmoja ambaye alikuwa ni mhubiri wa Injili. Kwa hiyo amekuja kunitembelea, akawa amepanda kwenye gari pamoja nami. Halafu wakati amepanda kwenye gari pamoja nami, alikuwa na mlinzi wake. Mlinzi wake ni askari katika jeshi la Marekani, lakini ni mlinzi wa mchungaji wa mhubiri mkubwa Marekani. Kwa hiyo amekuja naye. Sasa huyo mlinzi alikuwa na kamera kubwa sana ili kuchukua matokeo ya mchungaji wake anapotembea. Sasa tukawa tumetoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya, tulikuwa tumetoa msaada fulani, kwa hiyo tunatoka pale tukaingia kwenye gari. Wakati naendesha, tumefika mahali fulani mjini, tukaona kundi kubwa la maaskari wa JWTZ wanapita, wanajaa magari, kuna vifaru na nini na vitu mbalimbali. Yule askari aliyekuwa ameketi nyuma, mlinzi wa mchungaji, akasisimka sana yule mzungu, sababu yeye ni mwanajeshi kule Marekani. Akasema, wanajeshi, nimefurahi sana. Akafungua mlango, akatoka, akaanza kurekodi kamera. Anawarekodi namna. Na mimi naelewa kwa kawaida huruhusiwi kurekodi wanajeshi katika shughuli zao. Alikuwa akirekodi, nafikiri alifurahi. Kwa alisisimka kwa sababu yeye ni mwanajeshi. Sasa kuwa mwanajeshi haikuwa inatosha yeye kusisimka na kuanza kuwarekodi wanajeshi wengine. Itifaki ilikuwa hairuhusi. Lakini alikiuka. Basi nikamwambia rudi kwenye gari upesi. Akasema, mwanajeshi bwana, mimi ni mwanajeshi, ngoje kidogo. Ana rekodi namna hiyo. Baada ya dakika si moja Nikaona kundi la askari wengi kama 10 hivi wameteremka na ule msafara ukasimama pale pale. Wote wanakuja kwenye gari yangu. Basi nikasema sasa na hili nalo acha liandikwe kama tukio moja la kihistoria pia. Maana sikuwa na jinsi ya kufanya. Ni upako peke yake ndio nilokuwa nao. Sikuwa na jinsi tena ya kufanya. Akasema sasa kamera yetu imeenda. Nikamwambia yeah, imeenda. Kwa sababu nikwambia rudi kwenye gari, wewe unaendelea kupiga picha. Unaona maagizo yale niliyompa yalikuwa kidogo tu. Rudi kwenye gari. Yeye anasema ngoja mwana, mimi mwanajeshi mwana sasa. Okay. Haya bwana, endelea bwana. Basi iliponyang'anywa kamera ya maelfu ya pesa, dola nyingi sana. Basi ule msafara ukaenda. Baadaye yule mchungaji akaniuliza mara moja tu. Alikuwa na uchungu sana, akasema ni kweli kwamba ile kamera imekwenda? Nikamwambia yes. Imekwenda moja kwa moja. Basi akaniambia a lot of money, pesa nyingi sana. Nikamwambia yeah, it's really true. Kwa sababu ya nini? Kutokufuata. GeorDavie atakusaidiaje sasa hiyo? Baada ya hapo Mungu akaniambia hivi, weka four wheel ya upako. Fuata kamera ile ili wajue kwamba Mungu wako anaishi Afrika. Nikamwambia la, mkisema basi. Nikarudi mara moja, nikaongea na idara mbalimbali mara moja. Ilikuwa saa 5, saa 9 akaja mkuu wa jeshi fulani ameibeba kamera hivi akanifuata. Nikamwambia yes. Wale watu wakashangaa sana tukio lile. Lakini nilijifunza kitu. Maagizo kidogo tu yanaweza kuleta faida au hasara kubwa sana ya kudumu. Sasa nataka sasa tuende katika ile somo pale kipengele point namba 5 inasema hivi: maagizo ya kanuni ya kupanda na kuvuna. Sikiliza sasa point hiyo inavyokuja. Maagizo ya kanuni ya kupanda na kuvuna. Iko neno la hekima hapa, moja ya mithali ambazo nimewahi kukupa. Mavuno mengi zaidi hutokana na mbegu nyingi zaidi iliyochaguliwa na udongo mzuri. Vitu vingapi? Mavuno mengi zaidi katika maisha hutokana na kupanda mbegu nyingi zaidi. Lakini sio mbegu nyingi tu, lazima hiyo mbegu pia ifanye nini? Ichaguliwe. Halafu ukiichagua ukawa nayo, sio unapanda popote, ipandwe kwenye udongo mzuri. Zingatia mambo hayo matatu kama unataka kuvuna vizuri zaidi. Sio kuvuna mahindi tu shambani, hata katika kazi unayofanya, hata katika biashara unayofanya. Sasa nataka sasa unielewe vizuri. Watu wengi sana katika maisha wanaanzisha biashara, wanafanya kazi, wanaajiriwa, lakini hawataki kumpa Yesu nafasi katika biashara zao. Oh. Nakuja. Nije vizuri? Unaniruhusu nije zaidi? Naomba nije zaidi ili nikuweke wewe huru. Watu wengi zaidi wanaomba Mungu awabariki kupata kazi mpya. Wakishapata kazi mpya hawataki kumpa Mungu awe na sehemu na share katika kazi yao. Wanapoanzisha mradi fulani hawataki kumpa Mungu awe na share, yani awe shareholder, awe na share katika biashara fulani au mradi fulani. Mtu mmoja siku moja alijenga nyumba. Sikiliza mfano mzuri tu. Baada ya kujenga nyumba ikawa na vyumba vingi sana, vingi sana. Akakaa nje akasema, oh, nimejenga nyumba kubwa sana, lakini kwa sababu Yesu alinisaidia nitampa chumba kimoja tu, chumba kimoja ili asinitawale sana. Kile pale nyuma, kile nyuma kitakuwa chumba kidogo kile cha maombi. Basi kile kidogo tu pale. Huku kwingine kote nitaweka vitu vyangu. Sitaki watu wanaokuja ibadani wakae huku. Wakija wanakaa kule kwenye chumba cha maombi kile kidogo. Basi Yesu akasema, sawa bwana, sasa mimi umeniweka huku, kwa hiyo niingie huku.
Okay, mimi niingie huku. Aya, mimi naingia sasa bwana. Dhoruba ikija huko usiniite, mimi naingia huku. Yesu akaingia huko, akafunga mlango wake, akawa yuko kule anaendelea kumtukuza Mungu wake. Basi usiku ukafika, akasikia hodi inagongwa kwa vishindo vikubwa sana, kiki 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 kiki. Wengine wanacheza juu ya bati. Kutoka kufungua mlango akaona jamaa mmoja ana mapembe makubwa na meno marefu zaidi. Anamwambia, fungua mlango hapa wewe. Akafunga mlango jamani, nimevamiwa. Sasa okay, sasa akakimbia moja kwa moja kwenye kile chumba. Ki. Wewe umelala tu huko, mimi na kuna mtu ananisumbua. Akamwambia, lakini mimi nitakusaidiaje kwa sababu umenibana katika room moja tu. Na kuwa mtii nakaa kwenye rumu moja. Endelea na hizo zingine, una uwezo kuliko mimi. Akasikia tena kelele kule inagongwa tena, akakimbia tena kwenda kufungua. Jamaa akafungua mlango kabisa akaingia na marato namna hii. Basi yule bwana akakimbia moja kwa moja akaenda kuangua kwenye ule mlango wa yule Yesu kule, Yesu yani Yesu kule mlango aliyomkabidhi. Akamwambia, Bwana, sasa nakuomba nisaidie. Nisaidie tu basi, chukua hivi vyumba vyote vilivyobaki, mimi nakaa kwenye hiki chumba kimoja. Wewe chukua vyote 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 vyote. Akamwambia, kwa hiyo umebadili mawazo? Oh, basi kama kusema hivyo, basi wewe ingia huku. Alafu kwanza nenda kafungua ule mlango ule. Ule mlango mkubwa wa mbele, fungua milango yote, weka wazi, hamna haja ya kufuli. Toa ngoa kufuli hizi, kufuli. Umenunua wapi dukani? Zimetengenezwa na Mchina, tupa. Wacha wazi mlango wazi, wazi kabisa, wazi kila sehemu. We nenda kalale sasa. Nenda kalale kwenye kile chumba ulichonipa. Basi alipoenda kulala hakusikia kitu. Ikawa ndio mwisho. Yule bwana akarudi tena kule. Anataka kugonga, akakuta mlango uko wazi na kibao kimeandikwa karibu sana. Basi akasimama mlangoni kwanza, akapata hofu kidogo. Huyu jamaa amefanya nini tena leo? Na maana huyu jamaa amekuwa mwamba leo vipi au vipi? Ngoja niingie. Alivyokanyaga hivi, akaona mwanga unatokeza kwenye chumba namna hii. Mfalme wa utukufu anatoka ndani. Akamwambia nani, ingia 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 ingia. Akasema, oh Yesu hapana. Akaondoka huyo mbio, akakimbia. Yule bwana asubuhi Yesu akaenda kumuuliza, vipi, ulilala salama bwana mdogo? Sasa nilala salama, nashukuru sana Yesu. Akampa high five. Sasa naomba kidogo nirudi hapa kwenye neno. Watu wengi sana wanataka Yesu awapiganie, lakini wanampa share kidogo. Na Yesu anasema okay, endelea mbele. Zikikwama hizo zikusaidie hizo nyingi ulizochukua. Na kweli hazikusaidii. Zimekusaidia? Hazikusaidii. Sasa sikiliza mfano huu hapa. Tusome. Uko tayari tupasome pale? Sikiliza sasa. Neno linakubariki. Haya, tunaenda sasa pale. Sikiliza hadithi hii, ni nzuri sana na unifuate kwa sababu ina ufunuo mkubwa wa Roho Mtakatifu. Maneno yake utakapoyasikia yatakuwa kama ni kitu hujawahi kukisikia katika maisha. Lakini baada ya ufunuo huu wa Roho Mtakatifu utashangaa jinsi Roho wa Mungu anavyofanya na atakavyofanya katika maisha yako. Twende pamoja. Mstari wa ngapi nilikwambia? 14. Kama hukuwa umejua ni wapi au kama umefungua redio na unakuta somo linaendelea, nasoma sasa Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Huyu ni nabii Elisha. Wakati wa uzee wake alipatwa na ugonjwa fulani uliomuua. Sasa hatuwezi kujua sana ulikuwa ni ugonjwa gani. Nafikiri ilikuwa ni njia tu ya kumpumzisha Elisha, kwa sababu Elisha kwa kweli alishakuwa amefanya kazi kubwa. Elisha alifanya miujiza 32 zaidi. Eliya alifanya miujiza 16. Yaani Elisha alifanya mara mbili ya Eliya.
Lazima uwe unaelewa. Kumbuka, kwa sababu Elisha alipewa vazi la Eliya. Nataka uwe unaelewa vitu kama hivi. Wakati Eliya anatwaliwa na gari la moto, Elisha alimuomba kwamba nipe upako, roho yako ishuke juu yangu mara mbili. Na hiyo ndiyo maana yake, alikuwa na upako mara mbili. Kwa hiyo Eliya alifanya miujiza 16 tu iliyo mikubwa katika historia. Lakini Elisha alifanya miujiza 32. Na ule wa 32 ulitokea baada ya yeye kufa. Yaani ameshakufa, habari itakayofuata mstari wa 20 utasoma kwa wakati wako. Yaani ameshakufa, ndio jamaa mmoja anaanguka juu ya mifupa yake kaburini na anaamka naye akiwa mzima na muujiza wake anaondoka. Unanielewa mpaka hapo? Sasa sikiliza basi twende. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yehoash mfalme wa Israeli akatelemka amtazame, akamlilia mbele yake, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Hiyo ni lugha ya joke. Nitakueleza kwa nini. Yehoash ni mjukuu wake Elisha. Naomba kwanza niweke pause kidogo nikupe hadithi hii, kwa sababu sipendi kuongea vitu mimi juu juu. Nisikilize kidogo. Wakati Eliya alipokuwa anatwaliwa, Eliya, sio Elisha, Eliya alipokuwa anatwaliwa, Elisha alikuwa akimwangalia. Alichoona ni ngazi iliyokwenda juu, magari ya wapanda na wapanda farasi, magari ya moto, na ndiyo yaliyoshuka pale na upepo wa kisulisuli ukambeba nani? Eliya. Akaanza kuondoka kama lifti, anaenda mbinguni kwa spidi kali sana kuliko kitu chochote. Elisha alichokuwa akiangalia ile vumbi na ngurumo aliyoisikia mahali pale, akafunika kichwa namna hiyo, akasema, baba yangu, baba yangu, magari ya moto na wapanda farasi wake. Ndio kitu peke yake alichokiona. Sasa Elisha, sasa naomba unisikilize. Elisha sasa amekuwa amefanya kazi ya Mungu, amekuwa na wajukuu, mjukuu wake ni huyu mfalme Yehoash. Sasa Yehoash alikaa miguuni kwa babu yake Elisha. Kwa hiyo Elisha akawa anamueleza, anamwambia hivi, mjukuu wangu, wakati huyu mzee wangu Eliya alipokuwa anatwaliwa, nilichoona mimi ilikuwa ni magari ya moto. Unajua babu anapenda kuhadithia wajukuu, kwa hiyo na yeye alikuwa anamhadithia, niliona gari la moto na wapanda farasi. Basi Yehoash amekaa kama mjukuu anasema, ehe, halafu gari la moto ukaliona? Kama Lawi anauliza, lilikwenda likamchukua babu yako huyo baba yako sijui nani Eliya. Basi na yeye akakua. Kwa hiyo alipokuwa siku Elisha alipokuwa anakufa sasa, amelala. Wote walijua Elisha atafanyaje? Atakufa. Sasa mfalme Yehoash mjukuu anaingia nyumbani kwa mzee Elisha, kwa babu yake. Kwa alipofika, alipomuona tu, babu, magari ya moto na upanda farasi, babu. Alikuwa anamtania kwamba angalia wanakuja sasa na wewe kukuchukua. Umeona hadithi ilivyokuwa nzuri? Kulijua neno la Mungu ni baraka, linasisimua sana neno la Mungu. Hebu mpe Mungu tukufu. Haleluya. Sasa nikisoma ile hadithi ndio italeta ladha. Isikilize sasa kwa picha hiyo. Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Mstari wa 15. Sasa uelewe kwanza hapo, Elisha hakutaka kuongea naye kitu, alijua ni joke. Kwa hiyo akaendelea na kitu kingine, kama kumwambia, we acha mambo yako hapo. Sasa ndio anakuja anamwambia. Elisha akamwambia, mstari wa 10 na ngapi huo? Akamwambia, twaa uta na mshale. Hapo ndio ujumbe wangu ulipo sasa, nisikilize. Twaa uta na mishale, sawa eh? Naye akatwaa uta na mishale. Mstari wa 16, akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Kama Biblia hiyo unayoimiliki ni yako, ningekushauri upigie neno hilo. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Ni very powerful word. Ilikuwa namna hii. Hebu njoo, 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 njoo. Ilikuwa namna hii. Angalia. Kwa mfano, mikono yake ameshika kitu fulani.
Mfano huu ndio upinde ameushika, sawa eh? Ameshika upinde. Mfano Elisha alichukua mikono yake kwa sababu yeye ni nabii, ni mtu mwenye upako. Anajua ya kwamba huyu Yehoashi kama mfalme ambaye ni kama wewe katika shughuli zako, huwezi kufaulu bila baraka ya nabii, bila baraka ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu Elisha akaweka mikono yake juu yake namna hii. Unaona? Hapo ndio upako unapoanzia sasa. Sasa rudi kwanza uketi kabla sijakulipua na upako hapo. Twende pale, umeweka alama pale. Tunaenda mstari wa ngapi? 17. Twende. Akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Kwa nini mashariki? Kwa nini mashariki? Nataka kwanza usikilize. Katika tafsiri ya Biblia neno mashariki kila mara lilipotumika, upepo wa mashariki, lilikuwa na maana ya ama baraka ama vita. Kwa mfano, Mungu alipoleta upepo ulioua watu wengi, alipoleta ndege wale kware waje wana wa Israeli wakala wakafa, walitokea na waliletwa na upepo wa mashariki. Kila kitu Mungu alivurumusha kutoka mashariki. Sasa nisikilize hapo. Kwa nini Elisha anamwambia fungua dirisha linaloelekea upande wa mashariki? Elisha alikuwa anamuaga mjukuu wake akimwambia, mimi sasa nakufa, lakini sitaki ushindwe katika maisha. Nisikilize sana wewe mtu wa Mungu. Sitaki ushindwe katika maisha. Wewe ni mtu wa Mungu. Vita vikija, pigana, utashinda. Majaribu yakija, pigana, utashinda. Ukiletewa vita kazini, pigana, Yesu atakukweza juu. Akikupiga mtu promotion chini, Mungu atakuinua upande huu, utakuwa na promotion double double. Amen. Ndicho Elisha alichokuwa anataka kuhakikisha. Sasa sikiliza pale. Anaendelea. Alifungua dirisha linaloelekea mashariki, akalifungua. Basi Elisha akasema, sikiliza sasa. Piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Yaani utawapiga maadui zako mpaka utakapowaangamiza kabisa. Sio kwa kuwaua katika damu na nyama katika kazi yako, bali Bwana atakayewatoesha. Kama wanataka kukupiga wewe chini usipande cheo, anawapiga yeye chini kabla hawajakuwahi. Oh, umesikia point hiyo? Kama mtu anataka kukuangusha wewe ili usinani, Bwana anamuwahi yeye kii kwanza, anaanguka afu wewe unanyanyuka juu. Umenielewa? Hivi ndio vita vinavyoongelewa hapa. Mstari wa 18. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Sasa sikiliza pale kwa makini. Piga chini. Akaipiga nchi mara tatu akaacha. Kama Biblia hii unayoimiliki ni yako, neno hilo piga chini, akaipiga nchi mara tatu akaacha. Pigia mstari kwa sababu ni very powerful, nitalitoa tafsiri yake. Akaipiga nchi mara tatu akaacha, yani amechoka, ndio maana yake. Mstari wa 19, yule mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ni nani hapo? Sikiliza sasa. Yule mtu wa Mungu akafanya nini? Biblia yako inasemaje kwa sauti? Kwa nini mtu wa Mungu amkasirikia? Kwa sababu alifanyaje? Kwanza alipiga mara tatu tu, halafu umechoka, wakati wewe ndio unateseka. Mara tatu tu, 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 nimechoka. Umechoka, halafu utakufa. Mtu wa Mungu akakasirika, kwa sababu sisi watu wa Mungu hatutaki wewe ushindwe. Hatutaki wewe uanguke kibiashara. Hatutaki wewe uanguke katika kazi ulionayo. Tunataka uendelee kupaa juu. Sasa unapiga mara tatu tu unaacha. Sikiliza sasa, nitakupa tafsiri utaielewa vizuri. Akapiga mara tatu tu akaacha. Mstari wa 19, yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Sasa nisikilize sasa ninapoenda, maana sasa ndio naenda kumalizia ujumbe. Nisikilize sasa. Katika kazi ulionayo, Mungu anapokupa nafasi ya kumtolea, ukatoa shilingi 1000 wakati Mungu amekubariki 100,000, ni makosa.
Kwa hiyo unafanya hivi, unapiga mara tatu, tunatoa 1,000 tu, 2,000, 3,000. Hizi zingine acha. Nimechoka. Nimechoka. Okay, sasa sikiliza. Mtu wa Mungu akafanyaje? Akakasirika. Akasema kama ungelitoa mara 5 au mara 6 ndipo ungeweza kupiga maadui zako wote katika biashara yako ukaondosha. Lakini umepiga mara 3, basi utashinda mara 3 tu. Sasa maana yake ni kwamba vita katika kazi ulionayo havitakaa viishe. Powerful. Vita katika biashara ulionayo havitakaa viishe. Na wakati huo mtu wa Mungu ameongea hivyo amekufa. Maana ukiendelea mstari wa 20 ndio amekufa. Hamna tena atakaye kuambia neno. Unanielewa? Watu wengine wananiangalia kama wameona geti jipya. Actually sio geti, ni mimi hapa mtumishi wa Mungu, bado nimesimama hapa mbele. Hapa hamna geti jipya, ni mimi, wewe niangalie tu. Kwa sababu kuna upako mkubwa sana mahali hapa. Yaani ungefanya zaidi, yani kufanya bila kuchoka. Kuendelea kuitegemeza kazi ya Mungu bila kuchoka. Ungelishinda vita katika kazi moja kwa moja. Ungezidi kupaa moja kwa moja. Ungezidi kufanikiwa katika biashara moja kwa moja. Lakini umetoa kidogo tap, basi utashinda hiyo kidogo tu pap. Ndio maana unakuja na kuombea pap, unapokea upako kidogo tu unayotosha moyo wako vile ambavyo umetoa mbele za Bwana. Anasema mmepanda mavuno, mmepanda vitu vingi lakini mmevuna kidogo tu. Kwa nini inakuwa hivi? Katika Agano la Kale, nisikilize ninapomalizia. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, kila anayekuja kunitolea kuhusu sadaka mbalimbali lazima atoe kwa kadri ya ulaji wa nyumba yake. This is another powerful thing. Lazima anitolee. Mungu alimpa maagizo nani? Musa. Anayekuja kutoa kwangu sadaka ya aina yoyote ili nimbariki, lazima atoe sawasawa na ulaji wa nyumba yake. Kama nyumba yake inakula steers, kama hujui steers nini, don't worry about it. Basi utamtolea Bwana kulingana na mlo wa steers. Kama unakula Sheraton, utamtolea Bwana kulingana na mlo wa Sheraton. Kama unakula mama nini, utamtolea Bwana kulingana na kipimo hicho. Lakini kama unakula Sheraton lakini unamtolea Bwana kulingana na mama ntilie, basi wewe vita havitaondoka katika kazi yako, vitakuwepo kila siku, utashinda kila siku kwa kipimo cha mama ntilie tu. Kwa hiyo angalia sasa, unapokwenda katika biashara yako kubwa, haipai juu, inakuwa na vizingiti vingi. Lakini dawa ipo. Dawa ni kuendelea kuipiga Shamu mara 5 mara 6. Umesoma pale? Mara 5 mara 6. Elisha anasema mara 3 tu, ungelipiga kama mara 5 au mara 6, ungeipiga Shamu kabisa na kuiangamiza. Lakini mara 3 tu, basi utashinda mara 3 tu. Kwa hiyo ndio maana nakuombea, unapokea upako kidogo, unakwenda unasema wiki hii nimemuona Bwana. Okay. Mungu anangoja kipimo cha wiki hiyo kinafanyaje? Majaribu yameinuka mno. Na shetani amejiinua. Unajua shetani huwa ajiinue. Shetani amejiinua sijui kwa nini. Naomba uniweke mikononi mwa Bwana. Okay, kama ungelipiga mara 5 au 6, ungefanyaje? Ungeshinda. Maana na mimi nagharimika sana kumwambia Yehova yawe kwa ajili yako. Yale maombi yangu ya kwanza nilipoomba kwa ajili yako, ungekuwa mwaminifu, yangejumlisha baraka ya moja kwa moja. Usingekaa unarudia rudia tatizo moja, tungekuwa tunaombea na lingine na lingine tu, lakini sio lile lile. Watu wengi hawabarikiwi kwa sababu sio waaminifu. Wanapanda kidogo, wanategemea kuvuna sana. Ni kitu hakiwezekani. Watu wengi hivi ninavyoongea, nathubutu kusema tangu watu wengine wanasikia radio, imewabariki, imewafungulia matatizo mengi sana katika maisha. Mwingine hajaweza kudiriki hata kutoa kwa ajili ya radio. Na sasa tunataka tujenge ili watu wengi wasikie. Kama ungalipiga mara 5 au mara 6, ndipo ungeweza kuipiga Shamu Katika biashara yako moja kwa moja. Ninadiriki kusema kwamba kujenga, Roho wa Mungu juzi aliniambia kwamba waambie watu, kwa sababu kuna watu wana uwezo wa kutoa milioni 2 yeye peke yake, na anasikia radio na umemuombea na amebarikiwa, lakini bado wana moyo mgumu. Anasema hapana bwana, 3,050 na senti nukta. Basi kama Mungu anakulipa kipimo kile kile, kwa sababu kile unachopanda ndicho unachovuna. Kwa hiyo matokeo yake unaona matatizo yanaendelea kuwepo na wewe kila siku. Kwa nini yanakuwepo na wewe? Kama ungepiga mara 5 au mara 6 ndipo ungalishinda moja kwa moja. Sasa Mungu leo amenituma neno hili kwako katika kutii maagizo ya Mungu ili uweze kufunguliwa moja kwa moja. Kwa hiyo nataka sasa uwe tayari kwa ajili ya muujiza wako hivi sasa. Kwa pamoja na wewe unayenisikiliza kwenye radio wakati huu. Haleluya. Asante Yesu. Nataka nikwambie kwamba Bwana anaenda kukupa nafasi ya kupaa zaidi. Bwana anaenda kukupa nafasi ya kufunguliwa mlango. Neno la Mungu linasema, tazama nimeweka mlango mbele yako ambaye hakuna mtu atakayeweza kuufunga. Na hivi ndivyo Mungu anavyozungumza nami kwa ajili yako hivi sasa. Hii ni kwa nini neno la Mungu linasema hivi? Kwa sababu umejiunganisha na nguvu kubwa ya upako. Lazima upako uweze kurudi kwako kuweza kuhakikisha kwamba unatimiza makusudi ya Mungu. Tena Roho wa Mungu ananiambia hivi, na neno hili aliniambia Roho wa Mungu, naomba niwe mtii kulisema. Pamoja na wewe unanisikiliza kwenye radio na wewe unayekuja mahali hapa. Bwana aliniambia hakuna mtu, nisikilize kwa makini, hakuna mtu atakayejiunganisha na wewe katika huduma, kusupport kazi ya huduma, nikamwacha maskini. Roho wa Mungu alizungumza nami kabisa kabisa kabisa, na nataka niwe mwaminifu kulisema neno hilo. Hakuna mtu ambaye atajiunganisha nami katika huduma hii ya upako mkubwa namna hii, halafu Mungu akamwacha akimwangalia anaenda kuanguka kazini. Mungu akamwacha akamwangalia anapoenda kuanguka katika biashara, iwe ni duka au ni kazi ya aina yoyote. Mungu hatakuangusha, hatakuangusha. Na kuhakikishia kabisa, na mimi ni shahidi mbele za Bwana, watu wengi niliwaombea, ndio kwanza Mungu amewafungulia milango ya kwenda juu, ndio kwanza Mungu amewafungulia milango ya kupata promotion, ndio kwanza Mungu amewafungulia milango ya kufaulu kibiashara. Mungu hawezi kukuacha. Na ni kweli nakwambia, na kama Mungu angekuacha basi kila mtu, kila mtu, kila mtu angekufa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasemaje? Yeye aliyekuwepo tangu mwanzo na vitu vyote hushikana katika yeye. Kwa hiyo anasema kweli ya kwamba atakushikanisha na mafanikio, na ni lazima upae juu, lazima ufanikiwe katika maisha. Hebu pokea muujiza wako mbele za Bwana. Nyosha mikono yako juu, chukua muujiza wako, anza kumshukuru Mungu ninapoachilia upako mkubwa sana kwa ajili yako, kwa ajili ya kila mmoja, wote mpaka kule mwisho kabisa. Upako wa Mungu ni mkubwa sana. Hapa naona nguvu ya Mungu tayari imeshuka kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara yako. Oh, wakapata kufanikiwa Bwana, wakapata kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na kila wapinzani wanaowapinga katika kazi, kila mpinzani anayempinga katika kazi, Bwana ninaomba awe adui yako moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo. Shetani, huna nafasi, huna nafasi katika maisha ya watu hao wote, huna nafasi, huna nafasi katika kazi zao, katika jina la Yesu. Pokea upako na nguvu. Paza sauti yako sasa, mshukuru Mungu. Anga inaachiliwa kwa ajili yako. Paza sauti, mshukuru Mungu. Paza sauti, mshukuru Mungu. Pokea upako katika jina la Yesu kwa ajili ya kazi yako. Pokea upako katika jina la Yesu kwa ajili ya biashara yako. Pokea upako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu iliyokuu sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana anasimama kwa ajili yako. Bwana anasimama kwa ajili ya kazi yako. Bwana anasimama kwa ajili ya biashara yako. Bwana anasimama kwa ajili ya shughuli unayofanya. Bwana anaingilia kati katika mafaili kule ofisini ambako yameshikiliwa kwa muda mrefu, huwezi kupandishwa cheo. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja kila vikao vinavyokaa kwa uovu kwa dhidi yako. Hii ni kwa sababu umesimama katika upako mkubwa sana. Pokea upako wa Yesu Kristo. Pokea uwezo mpaka kule nyuma katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu nakutana na watu wako.
Kila kitu kilichokwaza katika kazi yako ninakilose, ninakifungua katika jina la Yesu. Sasa you are free to go free. Uko huru kufaulu katika kazi. Uko huru sasa kupandishwa cheo. Uko huru sasa kufaulu katika biashara. Uko huru sasa kupata mafanikio katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya upako na nguvu yake. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Amen, hallelujah. Asante Yesu. Roho wa Mungu ananishuhudia wazi wakati unaporudi ya kwamba utaanza kuona mambo ya ajabu sana kuanzia wiki hii. Wengi wenu mtakaporudi katika kazi wiki hii, mtaanza kushangaa mnapata barua za promotion. Wengine mtaanza kupata uwezekano wa kufaulu. Mtaanza kupata barua za kwenda kwenye masomo, wengine barua ambazo zilikaliwa na watu kwa muda mrefu kwa nia mbaya. Oh, na Roho wa Mungu ananiambia ya kwamba kama kuna mtu amekuwa kikwazo na Bwana ameona kwamba huyo mtu katika kazi yako hataweza kukuruhusu wewe kufaulu, nataka nikwambie Bwana anaenda kumshusha cheo. Mimi sijali. Mimi ninachoongea naongea jambo ninalolisikia kutoka kwa Roho Mtakatifu. Basi, na jambo ninaloliona. Unajua Mungu anaweza kutumia gharama yoyote kuhakikisha mtu wake aliyejiunganisha na upako hafeli, anafaulu. Mungu anataka kukupa nafasi nyingine sasa. Kuanzia wiki hii utaanza kushangaa mkono wa Bwana utakavyofanya kazi katika maisha yako, na lazima utampa Mungu utukufu kwa jambo hilo. Hebu tumpe Mungu kwanza utukufu kwanza kabla ya mambo mengi yatakavyotokea. Haleluya. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Sema, Yesu Kristo, nisamehe, nitakase dhambi zote katika jina lako. Anza sasa kumshukuru Mungu, kila mmoja, kila mmoja anza kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu tu kwa ajili ya uponyaji. Mimi naachilia sasa upako kwa ajili ya kusawazisha ule uponyaji uwe kamili kabisa katika maisha yako. Angalia, katika jina la Yesu Kristo Bwana, kila aina ya magonjwa yaliyoko mahali hapa ambao watu wamesimama mbele yangu hivi sasa, ninaachilia upako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia upako wa uponyaji. Watu wote kule nyuma, kila pokea uponyaji katika jina la Yesu. Nakemea kila aina ya magonjwa uliyokuja nayo mahali hapa mbele kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Kila aina ya nguvu za giza ninazikemea katika jina la Yesu. Kila aina ya nguvu za giza ninazikemea katika jina la Yesu. Zitoke mahali hapa, zitoke mahali hapa. Kila aina ya magonjwa yaliyowashika kwa muda mrefu nayakemea katika jina la Yesu. Na waacha huru sasa hivi katika jina la Yesu. Pokea upako katika jina la Yesu. Pokea upako katika jina la Yesu. Asante Yesu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu uweze kuteketeza magonjwa yote, kila aina ya magonjwa. Naachilia upako katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila aina ya magonjwa yaliyokaa ndani ya huyu kwa miaka mingi kuanzia sasa yatoke hivi sasa katika jina la Yesu. Pokea upako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Watu wengine mnapokea uponyaji, watu wengine mnapokea uponyaji. Naweza kuona moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja naweza kuona mnapokea uponyaji. Asante Yesu. Asante Bwana. Haleluya. Asante Yesu Kristo. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya upako ulio mkuu sana, kwa ajili ya nguvu iliyokuu sana. Mungu anafanya kazi katika maisha yetu hivi sasa. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Bwana anazungumza nami ya kwamba usiangalie mapito makubwa sana uliyoyapitia kukatisha tamaa. Bwana anasema ya kwamba mimi ni niko ambaye niko, Mungu ainuaye watu waliovunjika mioyo. Mungu anataka kukuinua kwa kiwango cha kukushangaza wewe binafsi, na watu wanaokufahamu watakushangaa. Na Bwana ananiambia ya kwamba ukazidi sana kumshika na kufanya mambo ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya, kwa sababu sasa anaenda kuachilia zaidi baraka kwa ajili ya maisha yako. Anaenda kuachilia zaidi uwezo katika maisha yako ili uweze kumtumikia Mungu wewe na nyumba yako pamoja na mali yako. Katika jina la Yesu pokea upako kama ngurumo. Haleluya. Mpe Mungu utukufu kwa ajili hiyo. Haleluya. Asante Yesu. Nakushukuru Bwana. Kuna neno la unabii kwa ajili yako. Mapito yako na njia yako imekuwa ya kuliza kila siku. Roho wa Mungu ananiambia umekuwa na mapito ya kulia kila siku. Kuhusiana na familia yako. Kuna memba fulani katika familia yako ambao wamekufanyia vitu fulani ambavyo vinakufanya uwe na machozi kila siku. Roho wa Mungu ananionyesha ya kwamba Bwana anataka sasa kuanza kufanya jambo jipya katika maisha yako. Bwana anaanza jambo jipya kuanzia leo katika maisha yako. Asante Bwana kwa ajili ya jambo hilo jipya.
Asante kwa upako na nguvu iliyokuu sana kwa ajili ya maisha yake. Asante Bwana kwa sababu sasa unasababisha kusahau yale mapito aliyopita. Katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu ananiambia pia ukawasamehe wale watu, ukawaachilie ndani ya moyo wako. Sijui ni watu gani, lakini Roho wa Mungu ananiambia uachilie, kwa sababu sasa anaenda kuachilia baraka kubwa sana kuliko ulivyofikiri, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mpe Mungu utukufu kwa ajili yake. Hallelujah. Hallelujah. Bwana anasema amekuweka kuwa nuru ya mahali pale unapoishi. Ijapokuwa umekuwa mnyonge machoni pako mwenyewe, lakini Mungu anasema katika unyonge wako nalikukweza, nalikutukuza, naliwasha taa yangu. Na sasa pokea ngurumo ya upako kwa ajili ya ile nuru ya Yesu Kristo ikazidi kung'aa katika maisha yako, kwa sababu Mungu sasa anaenda kukutumia kupita wakati wowote ule, na huo ndio upako kwa ajili yako. Mpe Mungu utukufu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Bwana. Haleluya. Haleluya. Nasikia neno la kuanza moja linasemwa juu yenu. Mungu ananiambia, Roho wa Mungu ananiambia kuna neno la kuanza moja. Mungu anaanza jambo jipya kwenu. Mpe Mungu utukufu. Mungu anaanza jambo jipya. Mungu anaanza jambo jipya. Sielewi ni jambo gani, lakini nasikia Roho wa Mungu ananiambia Mungu anaanza jambo jipya kwenu. Jambo kubwa sana. Mungu anaanza jambo jipya. Mungu anaenda kukupromote zaidi. Roho wa Mungu anazungumza nami, anaenda kukupa promotion kubwa kidogo zaidi ya ile uliyokuwa nayo, ili kwamba Mungu azidi kujitukuza ndani ya maisha yako. Watu wengi waliokuona watashangaa sana kwa sababu ya yale mambo ambayo Mungu anaenda kufanya. Hii ni kwa sababu leo umejiconnect na upako na Mungu hajakuachia uende bila hivyo, hajakupita. Upako unaenda kushuka juu yako sasa. Mungu anaenda kukupa promotion kazini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Mungu tukufu. Hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah. Amen. Bwana ni mwema. Mungu anaendelea kuonekana katika maisha yako. Mpe Mungu utukufu zaidi. Hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah. Asante Bwana. Asante Yesu. Bwana anazidi kuzungumza nami juu ya wafanya biashara ambao mmefika mahali hapa. Roho wa Mungu anazungumza nami, kuna wengine ambao mitaji yenu ilianguka. Yaani Mungu anarudia upya kukupa mtaji. Na sijui ni kwa njia gani, lakini yeye ndio anajua. Kiroho ameniambia niwe mwaminifu kusema maneno haya. Anarudia upya kukupa mtaji. Hii ni kwa sababu umejiunganisha na upako leo. Kwa hiyo Mungu anaenda kukupa mtaji upya. Na biashara utakayofanya anataka kuanzia leo uwe mwaminifu kwa Bwana, kwa sababu hutaanguka tena utakapokuwa mwaminifu mbele zake. Na Mungu anafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, sio kwa sababu mimi nimesema, kwa ajili ya utukufu wake yeye mwenyewe. Mpe Mungu utukufu kwa ajili ya jambo hilo. Haleluya. Asante Yesu. Nimesikia neno kama promotion, na mimi sielewi hiyo promotion inakujaje kwako, lakini Roho wa Mungu ameniambia kwamba anaenda kukupromote. Anaenda kukupa daraja la juu, kukupandisha cheo. Kutoka mpiga picha unaenda kuwa mtu ambaye una kauli na mamlaka ya kazi na biashara yako mwenyewe iliyo kubwa zaidi ya kupiga picha. Yaani Mungu anaenda kukuinua. Iwe kazi yako itapitia kupitia picha au video au nini, lakini Mungu anaenda kukuinua zaidi. Mpe Mungu utukufu. Haleluya. Asante Yesu. Naachilia.